Naiomba rasmi wizara husika, wizara yetu ya Maliasili na Utalii iweze kulichukulia hili jambo kwa uzito wake, maanake wananchi hawa wamejitahidi kulima na mwaka huu mvua si nzuri. Sasa kile kidogo ilichokuwa nacho tembo tena wakikichukua, baa la njaa litakuwa kubwa. Najua waziri, naibu waziri wote ni wachapakazi. Tunaomba swala hili jamani, mlivalie njuga ili wananchi wetu waweze kupata tahafifu kwenye swala hili la tembo.
Nilipoingia shambani kwangu kuna mahindi kidogo amekauka. Sasa hapo ndio sasa wakakita kwanza nini, wakafanya kazi yao kwanza pale. Ni muda saa 5, yani ni kila siku, kila siku, maana sehemu mimi ambaye nakaa kuna maji, kwa hiyo sasa wanafanya kufutiwa na ile maji.
Tembo siku ya jana wameingia, wamevamia shamba langu, wamekula mahindi kama eka 2 zimeliwa zote, zimeisha kabisa hizo. Kulingana hii chakula tunacholima kwa ndio kinachosaidia watoto wetu, wangefika huku waje waone tulivyofanyiwa uharibifu.
Hapa tunasumbuliwa na tembo, tumeingia mpaka huko msituni, tumezunguka, tumewaswaga swaga tuliowaswaga, lakini wale tembo bwana ni wengi. Sasa hivi nimepata taarifa wamelalia hapo kwa msala hapo. Kwa hiyo nadhani kuna operation maalum inahitajika. Hii tuliyofanya sisi ni ndogo sana. Wananchi hawa wako katika taharuki. Kwa hiyo baada ya kutoka hapa tujadiliane kwa kina, ikiwezekana walau waje wapige kambi hapa hata siku mbili tatu, tuondokane na hili janga.